Ambako tuzo ya mchezaji bora wa VPL kwa msimu huu inatarajia kufanyika Juni 23 na itafanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Na kufanyika kwa tuzo hizi ni utaratibu ambao shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limejiwekea kila baada ya kumalizika kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutoa tuzo hizo kwa waliofanya vizuri, lakini kwa kushirikiana na wadhamini wakuu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa maana ya kampuni ya simu za mkononi Tanzania Vodacom PLC. Lakini pia vile vile kwa msimu huu tutakuwa na washirika wengine Azam TV, lakini pia tutakuwa na benki ya KCB pamoja na Premier Bet. Hao ni washirika wengine ambao tutakuwa nao katika msimu huu wa ligi hizo za mchezaji bora wa VPL. Lakini licha ya tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa ligi, pia kunatolewa tuzo mbalimbali ambapo kwa mwaka huu tuzo moja imeondolewa na tuzo moja imeongezwa, kwa maana kwamba kuweza kuboresha katika tuzo hizo. Tuzo iliyoondolewa ni ya mchezaji bora wa kigeni. Tuzo hiyo haitakuwepo kwa mwaka huu na imefanyika hivyo ili kuwapa fursa wote kwa pamoja kuweza kuwania tuzo ya mchezaji bora wa VPL badala ya kuwatenganisha kusema kwamba kuna mchezaji wa kigeni pamoja na wengine. Kwa hivyo sasa imeondolewa tuzo hiyo. Na pia msimu huu tumeongeza tuzo ya mwamuzi bora msaidizi ambayo haikuwepo katika msimu uliopita. Hiyo ni kutokana na kuthamini nafasi ya waamuzi wasaidizi. Kwa hiyo katika mwaka huu ama msimu huu basi tutakuwa na tuzo hiyo ambayo sasa imeingia, lakini ile ya mchezaji wa kigeni imeondoka. Tuzo zitakazotolewa Juni 23 ambapo wadhamini wakuu ni kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom ni kama zifuatavyo. Kutakuwa na mshindi wa pili, kwa maana kwamba tunaanza bingwa, halafu anakuja mshindi wa pili, anakuja mshindi wa tatu, anakuja mshindi wa nne, halafu kuna mfungaji bora, kuna timu yenye nidhamu, kuna under 20 player kwa maana ya tuzo ya Ismail Halfan, lakini pia kuna mchezaji bora chipukizi, kuna tuzo ya mwamuzi bora msaidizi, kuna tuzo ya mwamuzi bora, kuna tuzo ya kipa bora na kuna tuzo ya kocha bora. Tuzo nyingine ni pamoja na goli bora, lakini pia kutakuwa na VPL Best 11, lakini pia vile vile kutakuwa na mchezaji wa heshima katika tuzo hizo ambazo zitakwenda kutolewa msimu huu au mwaka huu. Lakini zawadi kwa kila kategori pamoja na majina yanayowania tuzo, ukiacha bingwa, mshindi wa pili, wa tatu, wa nne na mfungaji bora ambao hujulikana kulingana na ligi inavyoendelea, zitatangazwa siku za usoni. Kamati ya tuzo za VPL imekamilisha orodha ya awali ya wachezaji 30 kwa ajili ya kuwania tuzo hizo za mchezaji bora wa VPL msimu wa mwaka 2017/2018 ambayo sherehe zake zitafanyika hiyo Juni 23 mwaka huu. Kila mwezi kamati ya tuzo imekuwa ikitangaza jina la mchezaji aliyefanya vizuri kwa mwezi kutokana na vigezo mbalimbali na pia ripoti kutoka kwa makocha waliopo katika viwanja mbalimbali ambavyo ligi hiyo imechezwa. Sasa kuna orodha hapa ya wachezaji wale wa mwezi wa kila mwezi ambayo bila shaka inafahamika, lakini pia yote hiyo nitaweza kuwatumia muweze kuiona. Na wachezaji hao tayari amepewa tuzo kingamuzi cha Azam na fedha taslim shilingi milioni 1 kutoka kwa wadhamini kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom. Kwa hivyo wakati huu tukielekea mwisho wa ligi, leo tunatangaza wachezaji 30 pia ambao watawania tuzo hiyo, ambao watachujwa kubakia wachezaji 10 na kisha watabaki watatu ambao ndio wataingia fainali ya kuwania tuzo hiyo hiyo siku ya mwisho, kwa maana ya tarehe hiyo 23. Sasa wachezaji 30 ambao wamejumuishwa kwa sasa ambao watawania tuzo hiyo, ambao watapitia mchujo kubaki 10 na baadaye kubaki watatu ni kama ifuatavyo: Habibu Kyombo kutoka Mbao FC, Hamisi Mcha kutoka Ruvu Shooting, Yahya Zaidi kutoka Azam, Razak Abalora kutoka Azam, kuna Bruce Kangwa kutoka Azam, Aggrey Morris kutoka Azam, kuna Himid Mao kutoka Azam, Awesu Awesu kutoka Mwadui, kuna Adam Salamba kutoka Lipuli, Mohamed Rashid kutoka Tanzania Prisons, Shafik Batambuze kutoka Singida United, kuna Mudathir Yahya kutoka Singida United, Wengine ni Marshal Kaheza kutoka Majimaji, Ditram Nchimbi kutoka Njombe Mji, kuna Eliud Ambokile kutoka Mbeya City, Shaban Nditi kutoka Mtibwa, Tafadzwa Kutinyu kutoka Singida United, Ibrahim Ajibu kutoka Yanga, Gadiel Michael Yanga, Papi Shishimbi Yanga, Kelvin Yondan Yanga, Obrey Chirwa Yanga, kuna Aishi Manula Simba, Emmanuel Okwi Simba, John Bocco Simba, kuna Jonas Mkude Simba, Erasto Nyoni Simba, Shiza Kichuya Simba, Asante Kwasi Simba pamoja na Hassan Dilunga kutoka Mtibwa. Hayo ndio majina 30 ya wachezaji ambao watajumuishwa kwenye tuzo hiyo, ambako utafanywa mchujo wabakie wachezaji 10 na kisha baadaye wabaki wachezaji watatu.